The Classic Day of Love from Above.
Love one another.
Baada ya kituo cha Charambe, safari ikaanza kuelekea kituo cha Alzam ili kwenda kuonyesha upendo wa Bwana Yesu Kristo katika siku hii mahususi ya The Classic Day of Love from Above.
Karibisha hii familia iko chini ya mbeba maono mlezi ambaye anaitwa Nabii Sanga. Tuko pale Makongo Juu. Dadi, karibu sana.
Mungu anawapenda sana. Mimi ni mbeba maono wa huduma hii ya Power of God Family Ministry au Familia ya Nguvu ya Mungu. Tumekuja mahali hapa, ujio wetu sio si tumekuja, ila Kristo ndio ametutuma tuje mahali hapa. Ni Yesu Kristo ndiye alitutuma tuje mahali hapa. Kwa hiyo kuna zawadi ambazo ametutuma tuje tuwaletee nyinyi, kwa maana tunatambua kwamba sisi sote ni watoto wa nani? Wa Mungu, sio hivyo? Na Mungu apenda watu, sio hivyo? Ndio. Apenda watu wote, sio hivyo? Wakristo kwa Waislamu, sio hivyo? Ndio. Wote wameumbwa na nani? Na Mungu. Sio na Mungu, sio hivyo? Ndio. Tumpigie makofi Mungu. Na tumpigie makofi Yesu Kristo aliyetuleta hizi zawadi siku ya leo. Sina mengi ya kuongea, ningependa niwaletee hizo zawadi ambazo zinakuja kwenu. Mpo tayari kuzipokea?
Kwa matendo haya yanayodhihirisha rafiki wa Muislamu ni Mkristo na wa Mkristo ni Muislamu, kama ambavyo huwa anasema mtumishi wa Mungu Nabii Sanga. Tofauti ya imani haijazuia wao kuwa marafiki zetu na kutembelewa na mtumishi wa Mungu Nabii Sanga kuwaonyesha upendo wa Bwana Yesu katika siku hii muhimu ya The Classic Day of Love from Above.
Watoto wao, tupige makofi kwa Mungu muweza wa yote. Kama mnavyoona, hizi ndio zawadi ambazo Bwana Yesu ametutuma tuwaletee mahali hapa. Hizi zawadi, kuna mchele, sabuni za unga, mafuta Sundrop, chumvi, sukari, unga wa sembe, unga wa ngano, maharage, sabuni za mche na sabuni za usafi wa vyoo. Tupige makofi kwa Mungu anayedhihirisha upendo wenye matendo. Kwa utukufu na heshima viende kwa Mungu muweza wa vyote. Maana hakuna awezaye kutoa zawadi kubwa kama hii kama hajatumwa na Mungu. Huyo Mungu ambaye amewaumba nyinyi na akatuma na sisi hapa ndiye Mungu aliyetutuma kuja mahali hapa. Kwa hiyo msiache kumwomba usiku na mchana, na mkiamini kwamba katika sala zenu Mungu anasikia, kwa sababu Mungu ni wa wote wenye nini? Wenye mwili, si ndio hivyo? Haya, Mungu anawapenda sana. Hizi ndio zawadi ambazo tulituma tuwaletee. Tupige makofi kwa Bwana Yesu aliyatenda yote haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asante sana, asante. Mungu abarikiwe.
Asante sana.
Na pia nipende kusema kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote, kwa kutuwezesha kuweza kufika siku ya leo na muda kama huu. Si kwa mapenzi yetu na wala si kwa uhodari wetu, isipokuwa ni yeye katupa nguvu. Na pia awape nguvu, awazidishie hili na lile na jinginelo tena. Na leo iwe mwanzo na wala isiwe mwisho. Karibuni sana.
Mpendwa mtazamaji, umeweza kujionea ukuu wa Mungu kwa Kwa jinsi ambavyo ameweza kujitukuza kwa njia ya utoaji kupitia baba yetu wa kiroho Nabii Sanga kwa vituo mbalimbali. Na hivi sasa tumefikia takriban vituo 4. Utukufu unarudi kwa Mungu aliye juu, maana ni yeye tu ndiye ambaye ameweza kufanikisha yote haya. Hawa ni watoto wazuri ambao Mungu ametupatia mimi pamoja na wewe. Ni vyema tukaiga mfano mzuri kutoka kwa mtumishi wa Mungu baba yetu wa kiroho Nabii Sanga, kwa hichi ambacho anakifanya kinambeba Mungu, ni udhihirisho wa Mungu ndani yake, ya kwamba Mungu anamtumia vyema. Asante sana kwa kuweza kutazama kipindi hiki kwa siku ya leo. Endelea kufuatilia vipindi vyetu na endelea kufurahia ukuu wa Mungu kupitia POG Family TV. Asante sana na Mungu wa mbinguni akubariki.